Tukio la wasanii wawili wa hivi karibuni ambao wamefuatana kupotea kwenye muziki na hata baadhi ya mambo ambayo yanawakuta, imeshaonekana ya kwamba chanzo ni Diamond Platnumz. Tulianza na sakata la Jay Melody ambalo kuna baadhi ya Watanzania wakachukulia ni utani baada ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz kwenye remix ya Mapozi, tukaona kabisa kwamba muziki wa Jay Melody umeshaanza kudrop. Leo hii tunazungumza Jay Melody sio msanii ambaye ameingia kwenye shinikizo la kuwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi tunamzungumzia Marioo na Mbosso, ni wasanii ambao tayari wameshaingia kwenye renki za kushindanishwa na kuwekwa pia kwenye orodha ya wasanii 10 bora ambao wanafanya vizuri. Lakini pia hapa nitamtolea mfano pia na Jux ambaye hivi sasa ana changamoto ya kuumwa, lakini pia na hii issue ambayo imeshaonekana kwamba imekuwa ni sababu ya kumfanya Jux asiweze kuendelea tena na muziki. Sasa hivi imeshapita zaidi ya miezi tokea Diamond Platnumz ashirikiane na Jux, tukaanza kuona utofauti ambao kwa Jux sio kama vile ambavyo tulikuwa tunamtegemea. Alianza vizuri na mpaka akaanza kufanya collab na Diamond zikawa zinafanya vizuri, lakini kitendo cha yeye na Diamond kupishana kikapelekea mpaka hivi leo tunavyozungumza Jux hajatengeneza ngoma ambayo tena imekuwa ni kubwa ama imeweza kushika headline. Ubaya tena ni hichi ambacho sasa hivi kinamtokea kwa ugonjwa ambao haujafahamika, na kumekuwa na sintofahamu ya Watanzania kutaka kujua kwamba ni nini ambacho kinamsumbua Jux mpaka amekuwa na muonekano tofauti. Ni swali la watu wengi sana, mpaka inapelekea kuna baadhi ya Watanzania wanaenda kureact kwenye akaunti ya Instagram ya mke wa Jux na kudhani ya kwamba labda mke wa Jux kuna vitu ambavyo labda anamfanyia kwa lengo la kutaka kumpoteza Jux ili mradi aweze kurithi mali. Lakini ukweli ni kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava na ambaye kaonekana kuwa ni chanzo na chachu cha wasanii wengi sana kupotea kwenye muziki ni Diamond Platnumz, kutokana pia na hizi imani za kishirikina. Yani issue ya nyota kwa wasanii ni issue muhimu sana, na ndio maana pia Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anazingatia sana nyota, na ndio maana hataki kushirikiana kabisa na Diamond Platnumz. Chanzo kinachomfanya Alikiba mpaka leo hii ashindwe kufanya collab na Diamond ni kuhusu issue ya nyota. Kitendo cha kukubali kufanya kazi na Diamond, kuna vitu ambavyo endapo kama hautokuwa makini na kama hautakuwa na ulinzi wa kutosha ambao utakuwa ni mzuri kwa upande wako, muziki wako, basi hapo muda wote na saa yote lazima utashuka. Na ndo haya ambayo leo hii tayari hata Mwijaku amekuwa akiyapigia sana kelele, akitolea mifano hai ambayo tunaiona baada tu ya Diamond kufanya collab na baadhi ya wasanii, mpaka leo hii tunavyozungumza hawasikiki tena. Na ndio hicho ambacho kimeenda kumkuta Jux mpaka kupelekewa hivi sasa anasumbuliwa na ugonjwa ambao haujajulikana kuna shida gani. Yote kwa yote, Diamond Platnumz yuko kimya na kama kawaida, na ndio maana pia watu wanamtahadharisha sana Marioo asifanye collab na Diamond Platnumz. Kitendo cha kufanya collab na Diamond, basi Marioo tena baada ya miezi hatakuwa msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri issue ya msingi sasa hivi ni kwa wasanii tu kuendelea kuwa na umakini. Muziki una mambo mengi sana, masuala ya kishirikina hayakosekani kabisa.